Au sio bwana? Mshikaji wetu super handsome anakwambia soon as possible bwana, analirudisha, analifufua ule mchongo wake, yani analifufua lile Pozi kwa Pozi. Umenipata bwana, record label. Ifahamike kwamba back in the day way ambavyo hii record label ilivyoanzishwa ilikuwa, yeah, of course ilianzishwa, lakini pia kulikuwa na wasanii ambao walikuwa wameshasajiliwa au wameshasainiwa katika huu mchongo wa Pozi kwa Pozi. Miongoni mwa wasanii ambao walipita katika mchongo mzima wa Pozi kwa Pozi bwana, hatuwezi kumwacha Nedy Music. Nedy Music ni miongoni mwa wasanii ambao walisainiwa pale. Umenipata bwana, na akaachia ngoma zake, of course tunazifahamu, lakini pia tunazijua jua. Unaambiwa sasa Ommy Dimpoz bwana aliuliza swali kwamba bwana mshikaji, imekaaje bwana, mbona kama Pozi kwa Pozi imekufa moja kwa moja, sisi sasa ni lini tuna enjoy sasa ile record label yako? Unaambiwa mshikaji akamwambia bwana, soon as possible huu mchongo unakamilika, kila kitu kinakaa clean, kitu ambacho Pozi kwa Pozi anakisubiri bwana, au Ommy Dimpoz mwenyewe anachokisubiria kwamba ni pepa. Si unajua bwana, masuala ya maokoto, masuala ya do ndio kitu cha msingi sana. Kwa hiyo mshikaji nowadays bwana anachokitaka ni kwamba akiwa na pepa za kutosha, alafu ndo anasogea pale, Pozi kwa Pozi inakuwa on air, yani Pozi kwa Pozi bwana inazinduliwa tena.